Penda tuwaeleze wananchi tumeamua sasa kuweka kituo cha mabasi. Kwa ndani ya soko hili, ukiacha tu kuwa na soko lenyewe, tutakuwa na bus terminal kwa maana ya kituo cha mabasi, lakini pia tutakuwa na maegesho kwa ajili ya wananchi wetu wanaokuja kufuata bidhaa, wanaokuja na vyombo vya usafiri, lakini pia wananchi wetu wanaokuja na vyombo vya usafiri kwa ajili ya kuleta bidhaa katika soko letu hili. Imani yetu kutakapokuwa na kituo cha mabasi, kwa maana kitabadilisha sasa si tu haiba ya soko letu, lakini haiba ya mji wetu, lakini pia hata utaratibu wa usafiri wetu ambao kwa namna yoyote utakuwa umesaidia katika kupunguza changamoto nyingi za kiusafiri hasa katikati ya mji wetu, lakini hata kwa wananchi wetu ambao malengo yao wakati mwingine ni kufika mjini kwa kupata huduma mbalimbali. Kwa hiyo kituo hiki kitasaidia kwa sababu kutakuwa na utaratibu maalum wa wao kufika huko kulingana na kituo chetu hichi cha mabasi. Kwa hiyo niombe wananchi wetu tuendelee kumpongeza rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada hizi na miongozo hii. Haikuwa kazi rahisi, lakini leo tunashukuru tumefika mahala pazuri, tunamalizia. Tuendelee kuunga mkono jitihada zake, tuendelee kumwombea Mungu na tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Haya hayawezi kufanyika bila kuwepo amani na utulivu wa nchi yetu.